Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani.
Yes, ebana, kiungo wa klabu ya soka ya Simba midfield maestro Clatous Chota Chama siku ya Oktoba 13 alikuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram akijibu maswali ya mashabiki ambao takriban 267,000 wamemfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Clatous alitoa nafasi hiyo kupitia Insta story na alikuwa akipost picha ndogo ndogo kwenye Insta story na akiwataka mashabiki kuweza kutype kwenye picha zile na kumuuliza maswali mbalimbali ama mambo mbalimbali yanayomhusu Clatous Chama kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwa wale ambao wanamfahamu anachezea timu ya taifa ya Zambia the Chipolopolo. Kwa hiyo Chama alikuwa na session hiyo na mashabiki wengi walijitokeza kuweza kumhoji baadhi ya mambo ambayo pengine alikuwa na sintofahamu ama wanahitaji kuyajua kutoka kwa Clatous Chama na mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anasimamia show ya kujibu maswali hayo. Sasa mimi nilicapture baadhi ya maswali muhimu kabisa ambayo mashabiki wa soka hasa wa klabu ya soka ya Simba waliweza kumuuliza Clatous Chama, na Chama bila hiana yoyote aliweza kuyajibu. Aliulizwa swala la mkataba mpya ndani ya kikosi cha Simba, akaulizwa tetesi za kujiunga na klabu ya Yanga na mambo mengine ambayo yanamuhusu Clatous Chama katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi sasa nataka nikusogezee hizo capture lakini pia jinsi ambavyo Chama alikuwa anajibu maswali hayo kutoka kwa mashabiki wake. Swali la kwanza Chama aliweza kuulizwa na shabiki kuhusiana na mkataba mpya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Katika tag ambayo unaweza kuishuhudia hapo, ili nilicapture katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Clatous Chama ambao unajulikana kwa jina la Real Clatous Chama, na aliandika hapo juu "ask me a question", maana yake niulize swali, na shabiki huyu alijitokeza na kumuuliza vipi, ushasaini mkataba mpya na Simba, na kama umesaini wa miaka mingapi? Kisha Chama aliweza kujibu hapo chini kama unavyoweza kushuhudia hapo kwa maandishi mekundu, akiandika "fresh kaka vipi", akaandika kisha "bado bro, I hope soon things will be", akaweka kialama kwa maana ya things will be well. Maana yake akimjibu huyu jamaa alimuuliza hilo swali kwamba ana matumaini kwamba mkataba hivi karibuni mambo yatakuwa mazuri na ataweza kusaini kandarasi mpya ya kuitumikia Simba Sports Club. Kama inavyofahamika mkataba wa Clatous Chama unaisha mwaka 2021 na huu ni ambao aliweza kuongeza mara baada ya Simba kuweza kumwongeza mkataba mwingine kwenye msimu wake wa kwanza akitumika katika kikosi cha Simba Sports Club. Kama utakumbuka ama unafuatilia, Clatous Chama aliweza kusaini awali mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia Simba Sports Club, lakini baada ya kuonesha performance nzuri alikubali kuongeza mkataba wa mwaka mmoja ambao utamalizika msimu wa 2021 mwezi Juni katika dirisha la usajili ambalo litaweza kufunguliwa hapo. Kwa hiyo kumekuwa kutokana na performance ambayo Chama amekuwa akionyesha ndani ya Simba, wanasimba wengi wametaka uongozi uweze kumtia loki kama jinsi ambavyo Luis Jose Miquissone na mkataba wa miaka 3.5 wa kuitumikia Simba. Kwa hiyo mashabiki hawana pressure kabisa kuhusiana na Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo wengi walikuwa wana wish sasa viongozi wafanye kila ambalo linawezekana kwa ajili ya kumtia loki Chama endelee kusalia katika viwanja vya Mo Simba Arena kwa ajili ya kuitumikia mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hiyo Chama aliweza kulijibu hivyo kwamba hivi karibuni ana matumaini mambo yataenda vizuri na ataweza kusaini mkataba mpya wa kuitumikia Simba Sports Club. Kisha session ya maswali ikaweza kuendelea na shabiki mwingine aliweza kumuuliza swali kama ukipewa chaguo leo ili uchague timu yoyote ya kuhamia hapa nchini Tanzania ni timu gani ambayo imekufuata sana? Chama kisha akajibu swali hilo kwa maandishi meupe ambayo unayashuhudia hapo chini, huku akipost picha ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakiwa katika mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kuandika Mabingwa Tena, kwa maana akipewa nafasi ya kuchagua timu nyingine ambayo kuitumikia hapa nchini Tanzania, basi atachagua Mabingwa Tena, akimaanisha Simba Sports Club. Na hii so far imetoa alert ama imeweza kuonesha jinsi gani ambavyo Chama na mapenzi makubwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hili lilikuwa ni swali la pili katika ule mwendelezo wa maswali ambayo Clatous Chama alikuwa akiyajibu kutoka kwa mashabiki zake katika ukurasa wa Instagram wa Real Clatous Chama. Kama unavyoweza kushuhudia hapo, hiyo ni screenshot ambayo nimeichukua katika maswali hayo ambayo Clatous alikuwa akiwajibu mashabiki zake. Baada ya kujibu swali hili, likaja tena swali lingine kutokea kwa mashabiki, na swali hili mahususi linatokea kwa shabiki mmoja wa klabu ya Yanga ambaye amemfollow Clatous Chama katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye katika session ya kuuliza maswali akuuliza swali bali alimuomba Clatous Chama na kuandika njoo Jangwani brother, na hii ndo capture ama ndo swali ambalo linatembea zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na hichi ambacho alimwambia Clatous Chama, huyu shabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Chama naye akaweza kujibu akipost picha ambayo amevaa medali kama unavyoshuhudia hapo, medali ya ubingwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuandika asante sana, lakini hapa Simba pana raha zaidi, patamu alafu akamaliza hivyo, na ni kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wengi kulike sana swali hili ama kulike sana majibu haya ambayo Clatous Chama ameweza kuyatoa. As so far Clatous amehusishwa sana na kujiunga na klabu ya Yanga kuanzia katika dirisha kubwa la usajili. Tulimshuhudia mapema zaidi makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alizungumziaga swala hili la Clatous Chama na kuweka wazi kwamba Yanga wamefanya mazungumzo na Chama, japo ilikuja kugundulika kwamba Chama na mkataba na Simba na Mwakalebela akaomba radhi, lakini baadaye pia tukashuhudia baada ya Senzo aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba kujiunga na Yanga, ikasemekana yuko mbioni kumvuta Chama kutokea Simba aweze kujiunga na klabu ya Yanga na vitu vingine kama hivyo, stories zikaendelea sana, lakini tulishuhudia pia Chama akijibu tuhuma hizo kupitia Insta Live katika kipindi kile cha usajili na kuweka wazi kwamba mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni ya uongo na hakuna ukweli wowote kuhusiana na yeye kufanya mazungumzo ama kuwa kwenye tetesi hizo za kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Leo pia kupitia hiyo maswali na majibu ambayo alikuwa akiwajibu mashabiki zake, Chama akaweza kuweka wazi kwamba anashukuru kwa mwaliko huo kutoka kwa shabiki, japo yeye ni shabiki lakini anashukuru kwa mwaliko huo, lakini Simba ni patamu na kuna raha sana na ataendelea kusalia hapo kama mambo yataweza kwenda vizuri. Hivi ndivyo jinsi ambavyo Chama alikuwa anajibu maswali, na maswali ni mengi sana ambayo amejibu, almost maswali zaidi ya 60 na ambayo alikuwa akiyajibu, lakini maswali ambayo yamechukua headline ama yamechukua theme katika session hiyo ya maswali na majibu kwa Chama na mashabiki zake ndio hayo ambayo nimeweza kukusogezea. Na so far kuna watu wengi sana wanatoa comments kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Comment ambayo inaonekana kuhusiana na sakata hilo, lakini pia comment nyingine ambazo zinaonekana ni Chama kuweza kufurahia sana mazingira ya Simba Sports Club, mazingira ya Tanzania na jinsi ambavyo wanacheza ama anaitumikia career yake katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hivi karibuni tulimsikia ofisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara akiweka wazi ni ngumu kwa Clatous Chama kuweza kuondoka katika kikosi cha Simba, japo bado hajasaini kandarasi mpya kuendelea kutumika katika kikosi hicho. Na Manara aliweka wazi kwamba Chama anafurahia sana mazingira ya kutumika katika kikosi cha Simba. Chama anafurahia sana jinsi ambavyo Simba wanaishi kama familia. Chama anafurahia jinsi ambavyo Tanzania tunaishi na michakato ambayo inaendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo ni ngumu kwa Chama kuweza kuondoka, japo lolote linaweza kutokana, inaweza katokea wasiafikiane mkataba na makubaliano, lakini akaweza kaondoka, japo inawezekana hivyo, sio kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kinawezekana, lakini pasenti kubwa ama uwezekano mkubwa wa Chama kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba ni mkubwa sana, na ni kitu ambacho kinawapatia tumaini mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao Wamekuwa wakimfuatilia sana Clatous, wamekuwa wakimtakia kila laheri kutokana na maajabu ambayo anaweza kuyafanya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Wengine kutokana na uwezo wake wamekuwa wakihoji Chama hatakiwi kucheza Simba, pengine anatakiwa kucheza barani Ulaya huko na sehemu nyingine ambazo anaweza akaonesha kile ambacho anakionesha, lakini so far kwa sasa ni mchezaji wa Simba na hilo haliwezi kuwa ni swali bali ni jibu na ni kitu ambacho amekuwa akikiaddress mara kwa mara. Nipe comment yako kuhusiana na aina ya maswali ambayo Clatous Chama amejibu, na hisi wewe ungepata nafasi ya kumuuliza ungemuuliza swali gani?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.